Alafu day off maandamano hadi wamechange. Hii ni nyaru, ona ya color pink wewe, unaona hiyo? Hiyo ni ya color, hiyo ni nyaru. Hiyo tumezoea.
Zinashika mafore.
Mafore na hapa Ramdang wakembeje. Wameleta maji imekataa kufanya usiepe. Hakuna kuepa mwisho. Day 4 tunataka kitu safi wewe. Tunataka vitu. Unaambia nini? N'Golo Kante, umetoka France. Joi maandamano. Unamwambia ile moshi ni nyaru.
Ile ni nyaru.
Safi.
Protests have for the third time erupted along Outer Ring and Juja Road, and this is in relation to what residents are terming as the abduction of two individuals identified as Zizo and Kiarie. Sources indicate that protesters have been engaged in running battles with the law enforcement officers for the better part of the afternoon. Wanasema barabara inashinda ikifungwa, then inafunguliwa na polisi, then inafungwa tena. Now, the mainly affected areas include Kiamaiko, Kariobangi and Huruma. So if you can avoid Outer Ring Road, find an alternative route. Kama inabidi umetumia Outer Ring Road, then exercise some caution.
Free Zizo, free Zizo. Saa hiyo ndo slogan ambayo inakula huku Eastlands, sawa? Na polisi tunawaheshimu, tunaheshimu kazi yenyu. Lakini pia sisi tuko na haki yetu. Na haki yetu for now tunataka mtusaidie, mturudishie kijana wetu. Kama si hivyo, kama kuna makosa ambayo amefanya, si nyinyi mnajua mambo ya sheria. Sheria ya Kenya inafaa kama mtu umemshika hafai kukaa more than 24 hours kama mjamfikisha kotini. Na nyinyi saa hii leo ni siku ya tano, lakini hamjachangamka bana. Free Zizo bana. Kama kijana amefanya makosa, acha fikishwe hapo hivyo kwa jajiko bana. Jajiko atatue ngori yake bana. Lakini kama sasa mmemsunda hata tujui mali yako bana. Free Zizo bana. Hiyo ndio kitu yenye sisi tunataka serikali manze. Kama kijana wetu amewakosea, tafadhali tunaomba mumfikishe kotini. Sisi raia tajua vile tutamsupport. Tafadhali serikali ingililie mambo. Hatutaki kutumia kifua. Tumekuja mbele yenu gava. Tunaomba tafadhali, kijana wetu amepotea more than 5 days. Na hiyo si kawaida. Kama basi mmemuua, basi tupatieni mwili bana. Lakini kitu tunasema justice for Zizo. Na abduction lazima iishe huku hivi manze. Sisi ni vijana tunatafuta bana.
Honorable Member Embakasi East and an advocate of the High Court, Honorable Babu Owino, has managed to secure a court order from the High Court directing the Inspector General of Police as the first respondent, the investigative officer Kiambu County as the second respondent, and the third respondent, the Juja Police Station Investigation Officer, to present Zizo in a court immediately. Manze Kiamaiko, nashukuru sana vile tuliamka ku raise our voices. Residents of Kiamaiko came out in large numbers kwa kuandamana. Let us not live in old ways. Tusitishiwe. We know the rule of law and let's follow the rule of law. Hiyo ndio kukuwa Mkenya halisi. We have democracy in our country. So napigiwa na watu na pia naweza confirm hapa nime DMiwa with some policemen. Sijui kama ni polisi ama ni account wanatengeneza za kuuzia watu uoga. Ati hiyo kitu tunafanya tuachane nayo. Nyinyi ndio muachane na hiyo upuzi. We don't want our youths to be abducted, killed unlawfully, alafu still you come and sell us fear so that we cannot speak. We will raise our voices because tumechoka na ndugu zetu kubebwa kiholela holela. Chukueni mtu mpresent in court. Tutarudia mpaka msikie. Hii civic education ni nyinyi tunawapatia. So nashukuru sana kwa vijana, tuendelee kuinua hii sauti until Zizo apatikane, and we are giving you an ultimatum. Tumesema kama Zizo apatikane, there will be no peace in Nairobi. So I'm speaking here frankly, na mtu yoyote ako mtaani pale Kiamaiko, any youth, msiambiwe kitu yoyote ama kuuziwa uoga kama hatujapata mmoja wetu. Unaona vile mtaa zingine zinapigania haki yao na wana release watu wao. Wamezoea sisi tu ndio tunaogopanga because wametufinyilia siku mingi na kutuuzia uoga. We are standing up for our rights, na hivi ndio tutasukuma hii story mpaka mwisho until abductions ziishe hapa Kenya and extrajudicial killings ziishe hapa Kenya. Watu wafuate sheria. Kama mnataka sisi wananchi tufuate sheria, pia serikali kuweni wa kwanza kufuata sheria, and we will follow by example. But for now, free Zizo.
You guys, as you go to sleep tonight in your warm beds, mkumbuke kuna vijana wawili bado hawajapatikana na hatujui wako wapi. Zizo hajapatikana. Vijana wa Kiamaiko leo walikuwa maandamano asking the police, "Where is our guy? Can you just produce him? We will just want to know where he is." So Zizo is missing.
Lishuma from Mathare is still missing, aka Dife. So we have to keep on amplifying. I know a lot of us are mentally drained. It's very tiresome to think about where these young people are, but we must keep talking about it. Na wajue tuko macho. We can never stop amplifying until everybody is back home. Venye wewe unaenda kulala saa hii usingizi vizuri, know that there are people that are worried, cannot sleep. They are even getting sick because they don't know where Zizo and Dife are. So now one time, manze, this cannot be our lives. This can seriously not be our lives.
Leo ni peaceful protest.
Shikilia hivi, shikilia hivi.
Mwizi yeyote anapatikana ati wanataka kuibia watu leo, tunasimamisha. Wacheni watu tufanye peaceful protest. Mama zetu pia wanataka kutokea kwa protest. Free Zizo, lazima message ifike.
Kiamaiko, Kiamaiko situation, Kiamaiko situation, Kiamaiko situation. Hakuna biashara inaendelea bana. Biashara zimefungwa, hakuna biashara zinaendelea. Angalia pale vitu. Hakuna biashara inaendelea, hakuna kuingia ama kutoka. Kiamaiko, Kiamaiko ni ngori, msikuje Kiamaiko jo. Free Zizo, free Zizo, Malindi jo, free Malindi, Malindi free.
Pande ya Kiamaiko saa hii ni kubaya, usipitie hapo. Kiamaiko ni kushit, vitu ndogo ndogo kama tenje zinaenda. Uko na pesa yako umefanyia kwa siku inaenda. Umekuwa na ile do kidogo umemwacha ni save save nipelekee hata ni watu wangu kuleta nyama inaenda, unga shopping zinaenda. Nikuambia hivi, kuna kijana amechukuliwa na ma DCI akafichwa, sawa. Sasa hiyo kufichwa ni story tu nasikia kutoka kwa watu, akafichwa. Sasa kufichwa, wale mapolisi bado wanarudi Kiamaiko kuhunt vijana wengine, unaona? So watu wakakasirika, wakasemaje, hii imezidi, vijana wetu wanapotea na hatujui wanapelekwa wapi. Tunatembea police station zote na hatuwaoni. Sasa tunataka kujua vijana wetu wanaenda wapi. Kwa hiyo harakati wale mapolisi wenye walikam, ikabidi sasa ni mamawe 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 na ni mbio. Wale mapolisi si wakaamua sasa ni kuretaliate, ni tua tua mamawe, tua tua mamawe, tile nini, tear gas. So manze, society yetu haiko safe, na kaa sisi wenyewe hatuwezi weka society yetu safe by kukataza hawa watu wasikuje kuchukua vijana wetu kwa mtaa, ni sisi tutaumia. Watoto wetu in the next generation wataumia. We must stop this. Kama unaniunga mkono weka like.
Free Zizo, free Maxi. Tunaona vile gava wanahangaisha maactivist, tunaona vile gava ina abduct mavijana hapa nje. Sasa angalia vitu zinafanyika hapo Kiamaiko. Watu wana protest juu wanataka kuona Zizo ameachiliwa. Nani mavijana bana wanajituma jo. Unapata gava inawahangaisha hiyo design. Kama uko msee unafeel ako na makosa, why don't you arrest him? Why don't you summon him? Why abduct him? Na tumeona Babu Owino amesema Inspector of Police anafaa aenda produce Zizo kwa court, whether dead or alive.
Mwache hizi masarakasi mnafanya hapo Kiamaiko kuhangaisha mayouth. Itasumbua sana jo.
Guys, I am on Outer Ring Road and their protests are in continuum here. Their protests which are in continuum here in the Outer Ring because of a guy called Zizo. You remember he was abducted and things are not so good in the Outer Ring.